Mtakatifu, kwa kuwa tunaanza na sisi leo na unaendelea na sisi na utamaliza na sisi. Ninanyamazisha madhabahu za giza, ninanyamazisha falme za kuzimu, ninanyamazisha mapepo, ninanyamazisha uchawi, ninanyamazisha ushirikina, ninanyamazisha kila nguvu yoyote inayotenda kazi kwenye hili anga ikanyamaze kimya. Ninaita damu ya Yesu, ninaita uweza wako, ninaita nguvu zako, ninaita ukuu wako. Baba, ninakushukuru, tunajiweka tena kwenye mikono yako. Wacha neema yako itufunike, wacha nguvu zako zitufunike, utukufu wako utembee pamoja na sisi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mwenye akili aseme amen. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Hebu sema amina nisikie. Somo ninaliweka kwenye mikono yako. Roho Mtakatifu, ili somo ninalibariki, maana najua wewe ndio unasema na watu wako majira haya kwa ajili ya utukufu wako na sio kitu kingine. Baba, nakutukuza na nakuinua kuanzia majira haya. Roho Mtakatifu, ongea na maisha ya watu, ongea na maisha ya watu, ongea na maisha ya watu, liwe neno kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu. Baba, ninalibariki kila atakayelisikia likalete kitu kingine kipya kwenye maisha yake ya kiroho na ya kimwili, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeliombea na kuachilia neema yako juu ya kile ambacho utasema kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Kichwa cha somo andika hivi. Andika kichwa cha somo: kumsikiliza Mungu. Kumsikiliza Mungu na kumwelewa. Kumsikiliza Mungu na kumwelewa. Andika hiyo kichwa. Lazima uwe na uwezo wa kumsikia Mungu vizuri na kumwelewa. Hiyo kitu lazima iwe kwenye maisha yako. Lazima uwe na uwezo wa kumsikia Mungu kwa makini na kumwelewa Mungu. Sikiliza nikwambie, unapomsikia Mungu na kumwelewa, maisha yako ya rohoni hayatakuwa ya kawaida. Unapomsikia Mungu na kumwelewa Mungu, maisha yako ya rohoni hayatakuwa ya kawaida. Kwa nini maisha yako ya rohoni hayatakuwa ya kawaida? Kwa sababu una uwezo wa kusikia Mungu na kuelewa Mungu. Sema amina. Watu wengi wamekuwa na safari ndefu sana katika kutumikia Mungu kwa sababu hawana uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuelewa. Usipokuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa, maana yake safari yako itakuwa ndefu. Safari yako itakuwa ndefu. Ndio maana wana wa Israeli safari ilikuwa ndefu, kwa sababu walikuwa na uwezo, hawakuwa na uwezo wa kusikia Mungu vizuri na kuelewa. Hawakuwa na uwezo wa kumsikia Mungu wa Musa na kumwelewa Mungu wa Musa anataka nini juu ya maisha yao. Sema amina. Wana wa Israeli safari yao ikawa ya manunguniko, safari ya malalamiko, safari iliyokuwa na vita, kwa sababu ya kuto kumsikiliza Mungu, kwa sababu ya kuto kumwelewa Mungu. Sikiliza nikwambie, usipoweza kusikiliza Mungu na kuelewa Mungu, safari yako itakuwa ndefu. Sema amina.
Na watu wengi safari zao zimekuwa ndefu. Maombi yako unafanya, lakini yanakuwa hayapati kibali ama hayajibiwi kwa sababu hauna uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kuielewa. Au wakati mwingine unaweza ukasikia sauti ya Mungu lakini ukashindwa kuelewa. Sio kila mtu hawezi kusikia sauti ya Mungu. Kuna mtu anasikia sauti ya Mungu lakini haelewi. Anaisikia lakini haelewi. Anasikia lakini haelewi. Sikiliza nikwambie, wana wa Israeli ilibidi waisikie sauti ya Mungu kwa Musa. Mungu hatashuka hapa kuja kusema na maisha yako. Mungu hawezi shuka hapa kuja kusema na familia yako. Mungu hawezi shuka hapa kuja kusema na ndoa yako. Wana wa Israeli walibidi wamsikilize Mungu aliyekuwa ndani ya Musa. Mungu aliyekuwa ndani ya Musa, sauti iliyokuwa ndani ya Musa ilibidi waisikie kwa makini, ilibidi waielewe. Hasa kuto kuelewa Mungu aliyekuwa ndani ya Musa, kuto kusikiliza sauti ya Mungu iliyokuwa ndani ya Musa, ilifanya safari ya wana wa Israeli ikawa ya manunguniko, ikawa ya malalamiko. Matokeo ya safari ile, Mungu alitaka kuwaadhibu, Mungu alitaka kuwapiga, kwa sababu Mungu hatembei na watu ambao wana manunguniko ama hawawezi kumsikiliza yeye na kumwelewa. Kwa hiyo inabidi uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu vizuri na kuelewa. Sema amina. Sema amina. Kutokuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa, safari yako itakuwa ndefu. Naweza ukaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukaona maisha yako haibadiliki. Na kuna watu mmefunga sana, na kuna watu mmeomba sana, na kuna watu mmemtolea Mungu sana, lakini unaomba, lakini unaona kama mambo yaendi. Hauna uwezo, hauna uwezo wa kusikia Mungu na kuelewa. Pengine unasikia Mungu tu, lakini hauelewi. Sasa kule kuto kuelewa kunasababisha miujiza yako inachelewa. Kule kuto kuelewa kunasababisha baraka zako zinachelewa. Kule kuto kuelewa kunasababisha historia ya maisha yako inashindwa kubadilika. Kwa lazima uelewe Mungu, lazima uelewe ili maisha yako yaweze kubadilika. Maisha ya kiroho yatabadilika pale utakapomsikia Mungu alafu ukamwelewa Mungu. Maisha yako ya kiroho lazima yabadilike, na kama maisha yako ya kiroho yatabadilika, na maisha yako ya kimwili yatabadilika. Kwa nini? Unasikia Mungu alafu unaelewa Mungu. Sema amina. Kuto kusikia Mungu na kuelewa kumesababisha safari za watu zikawa ndefu na kumesababisha maisha ya watu wengi ya kiroho yakaharibika. Kuto kusikiliza Mungu na kuelewa kumesababisha watu wengi kuto kufanikiwa na kumesababisha maisha ya kiroho ya watu wengi kuharibika. Yanaharibika kwa sababu ya nini? Kuto kusikia Mungu na kuelewa. Shemasi, watoto wakikaa vizuri chini inapendeza, lakini kama watoto watahangaika hangaika, ili yawe na mabadiliko lazima uwe na uwezo ninaosema wa kumsikia Mungu kwa bidii na kumwelewa Mungu. Wana wa Israeli safari yao ya kutoka Kanaani, ya kutoka Misri kuelekea Kanaani ilikuwa ni safari ndefu, ilikuwa ni safari ndefu. Sio kwamba kulikuwa hakuna shortcut ya kutokea pale Kanaani. Shortcut ilikuwa ipo ya kutokea Kanaani, lakini Mungu akaona hawa watu nikiwapitisha shortcut wanaweza wakakutana na vita alafu wakarudi kule Misri. Kwa hiyo Mungu akawazungusha kwa ile njia ndefu, ile njia ndefu sasa wa vile ambayo Mungu aliwazungusha kwa sababu ya kuto kumsikiliza Mungu aliyekuwa ndani ya Musa, kwa sababu ya kuto kumwelewa Mungu aliyekuwa ndani ya Musa, ilikuwa safari ni ndefu sana, safari ya miaka 40 kwenye jangwa, wakipitia mazingira ambayo si ya kawaida, kwa sababu ya kuto kumwelewa Mungu, kuto kumsikiliza Mungu na kumwelewa. Ndivyo maisha ya Wakristo wengi yalivyo, kuto kusikia sauti ya Mungu vizuri.
Na kuelewa kumesababisha mipango yako ikachelewa, kumesababisha baraka zako zikachelewa, kumesababisha majibu ya maombi yako yakachelewa, kwa sababu ya kuto kumsikia Mungu na kumwelewa. Ndicho kilichosababisha wana wa Israeli wakakaa jangwani zaidi ya miaka 40 kwa sababu ya kuto kumsikiliza Mungu na kumwelewa. Sema amina. Sema amina. Na kuto kusikia Mungu vizuri, unapita kwenye madeni zaidi ya miaka 10, magonjwa yanakuandama, roho za madeni zinakuandama, roho za kuto kufanikiwa zinakuandama. Imesababisha mipango yako mingi ikaishia njiani kwa sababu ya kuto kusikia Mungu na kuelewa. Usipokuwa na uwezo wa kumsikia Mungu na kuelewa, safari yako ya kiroho, safari yako ya huduma, safari yako ya mafanikio hapa duniani itakuwa ni safari yenye misukosuko mingi sana, itakuwa ni safari yenye manung'uniko sana, itakuwa ni safari yenye maumivu makali sana, kwa sababu ya kuto kusikia Mungu na kuelewa. Ndicho kiliwapata wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kuelekea Kanaani, kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu, kwa sababu ya kuto kumuelewa Mungu ama kuto kumsikia Mungu. Na siku ya leo ninaongea na we mama, ninaongea na we binti, ninaongea na we kijana, ninaongea na yule anayenisikia kule nje. Kuto kumsikia Mungu na kumwelewa kumesababisha maisha ya Wakristo wengi yakaharibika, maisha yao ya rohoni yakaharibika na maisha yao ya mwilini yakaharibika. Ili uweze kufanikiwa, lazima uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuielewa, na maisha yako ya rohoni na mwilini yana uwezo wa kubadilika. Sema amen. Lazima usikie Mungu na kuelewa.
Amina.
Watu wengi wanampenda Mungu sana. Hata nikisema hapa kanisani, wangapi wanampenda Mungu? Kila mtu anapenda Mungu. Je, unasikia Mungu vizuri? Je, unaelewa Mungu? Wana wa Israeli hawakumuelewa Mungu wa Musa. Ndio maana wakati wa safari ilikuwa ni safari ya manung'uniko, kwa sababu Mungu wa Musa alikuwa eleweki. Mungu wa Musa alikuwa eleweki, lakini Mungu akamtumia Musa katika viwango ambavyo si vya kawaida, kwa sababu Musa alisikia Mungu, alafu Musa alielewa Mungu. Sema amina.
Amen.
Ndio maana Mungu anamwambia Musa, utakapofika kwa Farao kuna ishara utafanya. Akamwambia hiyo nini ni nini unayo mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Akasema ukifika kwa Farao nataka ufanye hizi ishara, utatupa fimbo yako alafu itakuwa nyoka. Manake Musa alikuwa na uwezo wa kusikia Mungu vizuri, alafu alikuwa na uwezo wa kuelewa Mungu. Sasa leo tunaenda kwenye maombi sana, leo tunamwabudu Mungu sana, leo tunamtolea Mungu sana, lakini je, kwa nini baraka zako zinachelewa? Kwa nini maombi yako hayajibiwi? Kwa nini mafanikio yako hayaeleweki? Maana yake ni kuto kumsikia Mungu na kumwelewa. Usipoweza kumsikiliza Mungu alafu ukamwelewa, maisha yako ya kiroho hayawezi kubadilika. Maisha yako ya kimwili hayawezi kubadilika. Utamsikiaje Mungu alafu umwelewe? Sema amen.
Amen.
Unafikiri hata siku moja Mungu atakuja kuongea na wewe? Utasubiri sana. Haiwezi kutokea. Biblia inasema wana wa Israeli wakamlilia Mungu. Walipomlilia huyo Mungu, kilio kikafika mbinguni. Na baada ya kilio kilipofika mbinguni, Mungu, Biblia inasema Mungu akashuka. Lakini pamoja na Mungu kushuka, akushuka kwa watu wanaolia, akushuka kwa watu wenye machungu, akushuka kwa watu wanaonung'unika. Biblia inasema Mungu aliposhuka, akashuka kwa Musa, akashuka kwa Musa. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kumsikiliza Musa wako, uwe na uwezo wa kusikiliza sauti ya Mungu inayotokana na Mungu wa Musa. Uwe na uwezo wa kumsikiliza Musa, uwe na uwezo wa kumwelewa Musa. Ukiwa na uwezo wa kumsikiliza Musa na kumwelewa, maisha yako ya kiroho Na ya kimwili yana uwezo wa kubadilika. Sema amen. Sa Mungu hafanyi kazi, anafanya kazi na watu. Hebu sema anafanya kazi na watu. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuelewa. Kuto kuelewa ama kuto kuisikia ile sauti ya Mungu vizuri na kuielewa kutasababisha maombi yako yatajibiwa, lakini kwa muda mrefu sana, kwa kipindi kirefu sana. Si kama yatajibiwa, yatajibiwa, lakini majira itakuwa imepita. Kwa nini majira imepita? Kwa sababu huna uwezo wa kusikia Mungu na kuelewa. Lakini ukisikia Mungu na kuelewa, kila kitu kitajibiwa kwa majira ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Sema amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nataka tusome, kuna andiko fulani linaweza likakusaidia. Ya. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Soma andiko. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Umefika?
Ndiyo.
3. Mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe mtu ambaye hakuelewa Mungu. Sema amen.
Amen.
Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana.
Sikiliza, sikiliza hiyo kitu kwa makini. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana Mbele ya nani?
mbele ya Eli. Ya Eli.
Kanisa, mbele ya nani? Eli alikuwa ni kuhani. Eli alikuwa ni masihi wa Mungu. Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Samueli alitumika chini ya Eli. Kwa ili aweze kuelewa Mungu, ilibidi aweze kusikiliza Mungu au sauti ya Mungu inayotoka kwa Eli. Yaani amsikilize Mungu wa Eli, sauti ya Mungu inayotembea pamoja na Eli, ili Samueli aweze kuwa mtu maarufu, ili Samueli maisha yake ya kiroho yaweze kubadilika, ilibidi amsikilize Mungu wa baba yake Eli. Sema amina.
Amen.
Sababu Samueli wakati anamtumikia Mungu alikuwa lazima Samueli ayapate kwa Eli. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Maelekezo yote yanayohusu Mungu lazima Samueli ayapate kwa Eli. Ataisikia sauti ya Mungu wa baba yake wa kiroho. Kwa hiyo akiisikia sauti ya Mungu kwa huyu baba yake wa kiroho na akaielewa sauti ya Mungu kwa huyu baba yake wa kiroho, maisha yake ya kiroho hayawezi kuwa ya kawaida. Maisha yake ya kiroho lazima yatabadilika. Kwa hiyo Mungu hauwezi ukamsikia tu hivi hivi. Kuna taratibu zake na kuna kanuni zake. Hebu rudilia hilo andiko tena.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Mtoto Samueli, maana yake Samueli alikuwa na umri mdogo, lakini katika hali ya kumtumikia Mungu ilibidi awe chini ya mtu, akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Endelea.
Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile.
Na neno la Mungu lilikuwa adimu. Kitu adimu ni kitu ambacho hakina uwezo wa kupatikana kila wakati. Sema amen.
Amen.
Kipindi hicho neno la Mungu lilikuwa halipatikani kama kila wakati. Wewe sasa hivi tuko kwenye wakati wa neema. Sema amen. Lakini pamoja tuko kwenye wakati wa neema, hii neema tulionayo tunaweza tukaichezea. Lakini wakati ule Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu lilikuwa adimu. Adimu. Hebu sema tena adimu, kanisa.
Adimu.
Adimu ni kitu ambacho hakipatikani kila wakati. Kuna wakati kitapatikana na kuna wakati hakitakuwa na uwezo wa kupatikana. Sema amen.
Amen.
Sasa Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli na neno la Mungu lilikuwa adimu. Endelea.
Hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Hapakuwa na mafunuo. Lakini leo tunamzungumzia Mungu mwingine. Leo tunatembea katika mafunuo, lakini zamani hapakuwa na mafunuo dhahiri. Lakini leo tunaweza tukamhubiri Yesu, ukashangaa mtu amepata ufunuo. Umepata ufunuo kwa ajili ya taifa, umepata ufunuo kwa ajili ya familia fulani, umepata ufunuo kwa ajili ya mtu fulani. Leo tunatembea na mafunuo. Sema amina.
Amen.
Lakini wakati ule Biblia inasema hapakuwa na mafunuo dhahiri. Endelea.
Ikawa wakati huo
Ikawa wakati huo
Eli alipokuwa amelala mahali pake,
Eli alikuwa amelala. Sikiliza kwa makini. Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yamekuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazima.
tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Taa ya Mungu ilikuwa haijazima. Eli macho yamepofuka, lakini taa haijazimika.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo Eli pamoja amepofuka macho ya mwilini, lakini neno la Mungu lilikuwa linaishi. Taa ya Mungu haikuzimika. Neno la Mungu likaishi ndani ya Eli. Kwa hiyo Eli alipokuwa amelala mahali pake, nini kinatokea? Nini kinatokea?
Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana
Na Samueli, sikiliza kwa makini, alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Yaani Eli kuna mahali amelala, lakini Samueli mtumishi wa Mungu alikuwa amelala katika hema ya Bwana. Nini kinatokea?
palipokuwa na sanduku la Mungu.
Palipokuwa na sanduku la Mungu. Sema amina.
Amen.
Palipokuwa na sanduku la Mungu, endelea.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli.
Basi wakati huo Bwana akamuita nani?
Samueli.
Kanisa, hebu sema Bwana akamuita Samueli.
Bwana akamwita Samueli.
Rudia tena, Bwana akamuita.
Samueli.
Rudia kanisa, Bwana akamuita Samueli.
Bwana akamwita Samueli.
Unajua Samueli alipokuwa amelala hekaluni ndipo Mungu alimuita. Mungu asemi na mtu kukiwa na mambo mengi. Mungu anasema na mtu anapokuwa yuko katika hali ya utulivu. Hebu sema hali ya utulivu.
Hali ya utulivu.
Ya, Mungu anataka kusema na wewe lakini katika hali ya utulivu. Na wengi wenu Mungu alishasema na ninyi labda katika hali ya utulivu, lakini shida ya kwako huna uwezo wa kumsikia Mungu au kuisikia ile sauti ya Mungu na ukaielewa. Huna uwezo huo. Asa Eli naye pamoja vile vile Samueli naye pamoja na alilala katika hekalu la Mungu na akaisikia sauti ya Mungu, lakini bado hakuielewa. Kuna vitu usipoelewa, nisikilize, maisha yako ya kiroho haiwezi badilika kabisa. Yaani kuna vitu usipoelewa maisha yako ya kiroho hayawezi kubadilika, lakini kuna vitu ukielewa maisha yako ya kiroho lazima yatabadilika. Maisha yako ya kimwili lazima yatabadilika. Kuna vitu ukielewa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana inabidi muombe Mungu sana uweze kumuelewa. Ndio maana Ayubu anajaribu kusema mjue sana Mungu ili uwe na mjue sana Mungu. Yaani hauwezi kumuelewa Mungu kama umjui. Yaani ukimjua Mungu vizuri utamsikia, na ukimsikia Mungu utamuelewa, na ukimuelewa maisha yako yatabadilika.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Lakini usipomjua Mungu hauwezi kumsikia, na kama hauwezi kumsikia hauwezi pia kumwelewa. Ndio maana Sulemani anaambiwa na Daudi, nawe Sulemani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako, mjue sana Mungu ili umsikie, ili umwelewe. Sema amen.
Amen.
Walokole wengi yani ni pambio tu pale kanisani, pambio tu, yani ni pambio tu, pambio ndo zimekaa, pambio yani ndo zimejaa, lakini hasikii Mungu wala haelewi Mungu wala haelewi maisha yake ya kiroho yakoje, haelewi. Yani ni pambio tu. Pambio haitoshi. Lazima tupige pambio na tumsikie Mungu na tumuelewe Mungu. Sema amina. Lakini usipige tu pambio alafu ukisikia Mungu haujui na kumwelewa Mungu haumwelewi, maisha yako ya rohoni yatabadilikaje? Kwa sababu Samueli ili maisha yake ya kiroho yaweze kuwa na mabadiliko, ililazimika amsikie Mungu wa baba yake, alafu akimsikia amuelewe, alafu akimuelewa maisha yake ya kiroho yabadilike.
Na watu wengi maisha yao ya kiroho hayajabadilika kwa sababu hawaelewi Mungu, hawasikii Mungu. Kwa hiyo wamekuwa ni watu tu wa kawaida. Ndio maana Ayubu anasema mjue Mungu ili uwe na amani. Huwezi kuwa na amani kama hujui Mungu. Huwezi kufanikiwa kama hujui Mungu. Maisha yako hayawezi kubadilika kama hujui Mungu. Kwa hiyo inabidi umjue, alafu inabidi umsikie, alafu inabidi umuelewe ili aweze kubadilisha historia ya maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Sema amen.
Amina.
Bila hivyo maisha yako ya kiroho itakuwa na matatizo mengi sana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kuna watumishi leo wakiona mtu amekimbia kanisani au amepotea kanisani, yani wanateseka sana. Yani wanateseka. Kwa sababu gani? Wanasikia Mungu wakati mwingine ila hawaelewi. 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 Unajua Biblia inasema kila jambo lina majira, si ndio inasemaga hivyo? Eh? Hata kuku akitotoa vile vile vifaranga, si kuna muda anatembea navyo, afu kuna muda vikikua anavidonoa viishie.
Amen.
Sasa kuna majira, yaani kuna watu Mungu anaweza akakuletea mkatembea nao kwa majira, alafu majira ikifika Mungu anataka kuwaondoa, alafu una namna ya kuzuia. Mgombane, hamjagombana, Mungu anataka kuwaondoa. Ili nini? Ili atengeneze fursa ya kukuletea watu wengine wapya, kwa sababu watu wapya wanakuja na mawazo mapya. Sema amina. Wanakuja na fikra mpya. Sema amina. Lakini majira ya watu yanapokuwa yamepita, alafu wewe unapoendelea tu kung'ang'ana, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna vitu unazuia majira mapya kuingia kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, hata kama ni marafiki, kuna muda unaweza ukafika Mungu akaamua kumuondoa rafiki ambaye alikuwa ni kipenzi kwenye maisha yako, kwa sababu majira yake ya kutembea na wewe yameisha. Ni majira mengine, unaingia kwenye majira mengine. Hayo majira unayoingia yanahitaji watu wapya, yanahitaji maono mapya, yanahitaji maarifa mapya ili uweze kufika kwenye hatima yako. Lazima Mungu awaandae watu wapya wa kukufikisha kwenye hatima. Kwa hiyo kimsingi, Mungu anapoona majira ya mtu fulani yameisha, wewe ukaendelea kung'ang'ana, maana yake unazuia kuingia kwenye majira mapya, kwenye maono mapya, kwenye maisha mapya, kwa ili maisha yako yaweze kuwa na mabadiliko. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue huyu mtu ni rafiki yangu, lakini mbona kama kuna mabadiliko? Yamkini majira yamepita. Mmegombana, hamjagombana, cheza na muda. Mungu ni Mungu wa majira. Majira ya mtu yakiisha, mwache aende. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kama juisi ina expire dukani inaondolewa ni mtu. Mtu pia anaweza aka expire, yani majira. Yaani hana neno jipya tena litakalo kufikisha kwenye hatima yako. Hana kitu kipya kitakachosababisha maisha yako yabadilike. Kwa sababu gani? Majira yake yameisha. Unamwacha anaishia. Watu ni wa Mungu, kazi ni ya Mungu. Sema amina.
Amen.
Watu ni wa Mungu na kazi ni ya nani?
Mungu.
Lazima utembee kwenye majira ya Mungu. Mungu anataka nini majira haya? Ndio maana Samueli alikuwa hamuelewi Mungu, hamsikii Mungu wala kumwelewa, kwa sababu majira yake yalikuwa bado. Kwa hiyo alihitaji kumsikiliza Samueli kwa makini, Eli kwa makini, ili Eli aweze kumfunulia mambo ya siri katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna vitu hautaweza kuvielewa kama havijafunuliwa kwenye maisha yako. Yaani kuna vitu visipofunuliwa, hata kama utaomba hutaweza kumsikia Mungu na kumuelewa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Hekalu la Mungu. Alafu Mungu anamtokea anaita Samueli, Samueli. Soma Biblia yako vizuri. Samueli anaamka kwenye hekalu, anakimbia kwa Eli. Hivi baba umeniita? Eli anamwambia, ah, kalale bwana. Mimi sijakuita. Mimi sijakuita. Anarudi tena analala. Alafu anasikia Mungu tena. Yaani anaisikia sauti vizuri, ila mbona haelewi? Na watu wengi hapa maisha yenu yangeshabadilika, ama safari yako ya mafanikio imekuwa Misukosuko sana, kwa sababu unasikia Mungu kwa watumishi. Yaani ninapohubiri hapa sasa hivi, hii ndio sauti ya Mungu. Yaani wewe unasikia Mungu kupitia mimi. Sema amina.
Amen.
Hii ndiyo sauti ya Mungu. Unasikia Mungu kupitia mimi. Sasa issue sio kusikia Mungu kupitia mimi. Unaweza ukasikia Mungu kupitia mimi, lakini pia usimuelewe. Sasa kuto kumuelewa, safari yako ya kiroho inakuwa ni ndefu. Maisha yako ya kiroho hayabadiliki, maisha yako ya kawaida hayabadiliki. Kwa nini? Ninasikia Mungu vizuri, ila mbona sielewi? Unajikuta huko safina kwenye maombi, watumishi wa Mungu wanaomba, watumishi wa Mungu wanahubiri, unasikia Mungu kupitia wale watumishi, lakini ishu hauelewi. Sasa kuto kuelewa kumesababisha magonjwa bado yanakuandama. Kuto kuelewa kumesababisha madeni yanakuandama. Kuto kuelewa kumesababisha kazi yako inavita. Kuto kumwelewa Mungu kumesababisha unakosa amani. Kuto kumwelewa Mungu kumesababisha maisha yako ya rohoni yanaharibika. Kwa hiyo ni lazima uwe na uwezo wa kusikia Mungu kupitia watumishi wake na kumwelewa.
Amen.
Mungu anataka umuelewe leo. Ukimwelewa Mungu, maisha yako ya rohoni yatabadilika.
Amen.
Ukimwelewa Mungu, uchumi wako utabadilika. Ukimwelewa Mungu, biashara zako zitabadilika. Ukimwelewa Mungu, maombi yako yatabadilika. Ukimwelewa Mungu, kazi zako zitabadilika. Ukimwelewa Mungu, unafika kwenye hatima ya maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuto kumwelewa Mungu kumesababisha, yaani tuko njia panda, hatujui twende wapi, hatujui tuelekee wapi, yaani tuko njia panda. Ukija ukiangalia shida ni nini? Hatuelewi Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa nini hatuelewi Mungu? Nataka uelewe Mungu leo, ili maisha yako ya rohoni yabadilike. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna mtumishi nilikutana naye jana akanipa unabii. Nikamshangaa kwanza sana. Akaniambia,
Amen.
nisikilize nikwambie. Shemasi ya watoto wa nyamazi. Kumsikiliza Mungu na kumwelewa ni kuwa katika kiwango au kuwa katika level ingine kabisa. Wewe sio mtu wa kawaida. Lakini kuto kuelewa Mungu kumesababisha mambo yako yanaenda slow, yani taratibu, sababu ya kutokuelewa. Lakini nataka leo uelewe Mungu vizuri. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kama Samueli akamuelewa Mungu wa baba yake Eli, na wewe inabidi umuelewe Mungu wa baba yako ili uweze kumsikia vizuri na kumwelewa, ili maisha yako ya kiroho yaweze kuwa na mabadiliko. Sema amen.
Amen.
Hebu endelea kidogo hapo chini.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli,
Basi wakati huo, sikiliza, wakati huo Bwana akamuita Samueli, akamwambia, naye akasema mimi hapa.
naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka.
Akamwendea nani?
Eli,
Kanisa, akamwendea nani?
Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Kwa nini? Kwa haraka. Akamwambiaje? Akasema mimi hapa. Uliniita.
Akasema,
Sikiliza nikwambie, kwa nini Samueli akati anaitwa na Mungu anamwendea Eli? Wewe ulishawaza? Hem, njoo. Njoo simama. Njoo, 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 njoo. Haraka haraka nikikuita unakuja haraka haraka. Hem, simama. Si mnawaona? Eh? Si mnawaona?
ndio,
Si hao wako mbele yangu.
ndio.
Haya. Mama Paulo njoo. Nakuita njoo. Njoo haraka Mama Paulo nakuita. Njoo nakuita.
Kwa nini Mama Paulo namuita anakuja hapa? Eh? Eh? Kwa nini hajaishia hapo? Kwa nini hajaishia hapo kwa hawa watu? Hebu simama mbele ya hao, niangalie huko. Simama mbele ya huyo dada niangalie. Kwa nini nilipomuita hajaishia hapo? Samueli hakunyooka kwa Mungu direct, akaenda kwa Samueli akamwambia hivi, baba umeniita? Ndio nikasema kwa nini Mama Paulo asije hapa, kaja kwangu moja kwa moja anauliza hivi, baba umeniita? Kwa nini amekuja hapa asije hapa? Hmm? Nisikilize. Mungu alipoita Samueli na Samueli alipomwendea Eli, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu alipomuita Samueli aliita kwa lugha ambayo Samueli alikuwa ameizoea kutoka kwa baba yake wa kiroho. Kwa hiyo sauti ya Mungu ilikuwa haina tofauti na sauti ya Eli. Kwa hiyo ndio maana Mungu alipomuita Samueli, Samueli, Samueli akashindwa kuelewa Mungu wake yuko wapi, akaanza kwenda kwa baba yake wa kiroho. Kwa nini alinyooka kwa baba yake wa kiroho? Kwa sababu Mungu ukitaka umsikie, Mungu utamsikia mahali pengine popote. Mungu utamsikia kutoka kwa baba yako ya kiroho. Mungu utamuona kutoka kwa baba yako wa kiroho. Kwa hiyo ukimwelewa baba yako wa kiroho vizuri, ukasikia baba yako wa kiroho vizuri, maana yake utamuelewa Mungu kile anataka, utamuelewa Mungu kile anasema na maisha yako. Kwa hiyo Samueli ilibidi awe na uwezo wa kuelewa Mungu wa Eli ni Mungu wa namna gani, ili maisha yake ya kiroho yaweze kubadilika. Na wewe ili maisha yako ya kiroho yaweze kuwa na mabadiliko, lazima muelewe Mungu wa Festo ni Mungu wa namna gani, anatenda kazi kwa kiwango gani. Nikimwelewa Mungu wa Festo, maisha yangu ya kiroho yatakuwa na kiwango gani? Maisha yangu ya kimwili yatakuwa na kiwango gani? Hivi huyu Mungu wa Festo nikimsikia vizuri na nikamuelewa, maisha yangu ya rohoni yatakaaje? Biashara zangu zitakaaje? Familia yangu itakaaje? Mungu wa Eli, Samueli alipomuelewa Mungu wa Eli, maisha yake ya kiroho yakaanza kubadilika pale. Sema amina. Sema tena amina. Kwa hiyo unapomuelewa Mungu, unapomsikia Mungu na kumwelewa vizuri, maisha yako ya kiroho yanaanzia pale pale kubadilika. Ya kiroho yanaanzia pale pale kubadilika. Kwa nini? Unasikia vizuri Mungu na unaelewa Mungu. Sema amina. Kakae. Unashindwa kumsikia Mungu, unashindwa kumwelewa Mungu, maisha yako ya rohoni hayawezi kuwa na mabadiliko. Hata kama utaomba sana, hata kama utatoa sana, lakini kama uelewi Mungu, kiroho hautabadilika, kimaisha hautabadilika. Utakuwa ni mtu wa kulia kila wakati, unalia. Unaenda kanisani lakini unalia. Wana wa Israeli wakalia, wana wa Israeli wakaanza kumnung'unikia Musa. Inafika mahali unamnung'unikia mtumishi wako anayekuongoza, unaanza kumnung'unikia, unaanza kumlaumu huyo mtumishi. Na watu wengi ndivyo walivyo, wananung'unikia watumishi, wanawalaumu watumishi wa Mungu kwa sababu hawasikii Mungu kutoka kwa wale watumishi, kwa sababu hawaelewi Mungu kutoka kwa wale watumishi. Ndio maana maisha yao ya kiroho yamekuwa ya kawaida, ndio maana maisha yao ya kiuchumi yamekuwa ya kawaida. Kweli maisha yaweze kubadilika, lazima Mungu wa baba yako uweze kumsikia, uweze kumwelewa, ili abadilishe maisha ya kiroho, abadilishe maisha ya kimwili, abadilishe ufahamu wako, abadilishe fikra zako, atakupa maarifa mapya na hekima, na historia ya maisha yako itaanza kubadilika kuanzia hapo.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Maisha ya kiroho ili yabadilike, lazima uelewe Mungu vizuri.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Nimekaa mlimani kwa siku kadhaa. Mungu ananiambia, mwanangu sikiliza. Ndo nikasikia kupata ufunuo, kumsikia Mungu na kumwelewa. Mungu aliniambia hivi, kuna watu wengi sana Hawataweza kukuelewa. Mungu aliniambia. Mungu aliniambia watu wengi sana utazungumza nao hawatakuelewa, ila watakuja kukuelewa baadaye. Lakini kwa wakati unasema nao, kwa wakati unazungumza nao, hawataweza kukuelewa. Kwa nini hawanielewi? Maana yake katika ulimwengu wa roho niko katika level nyingine, nipo katika kiwango kingine. Unajua mtu ambaye yuko kwenye level nyingine, kuna vitu akisema na wewe utashindwa kuelewa. Kwa hiyo inabidi uwe rohoni sana, maana maandiko yanasema vile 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 ukisoma maandiko yanasema Mungu ni roho, na wao wanaomwabudu ya Mungu imewapasa kumwabudu katika roho. Unajua ukiwa katika mwili hauwezi kunielewa, lakini tukitembea pamoja katika ulimwengu wa roho, kile ninasema juu ya maisha yako, kile ninasema juu ya afya yako, kile ninasema juu ya ndoa yako, kile ninasema juu ya huduma yako, utaweza kunielewa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tunatembea pamoja.
Amen.
Lakini katika ulimwengu wa roho kama hatuna uwezo wa kutembea pamoja, kuna vitu vingi sana ninaweza kusema juu ya maisha yako alafu usinielewe.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Maandiko yanasema lakini mtu wa rohoni, mtu wa rohoni, mtu wa rohoni anatambua yote, lakini yeye atambuliwi. Mungu akaniambia mara nyingi watu watashindwa kukuelewa, washindwa kukuelewa. Nitazungumza mambo katika hali fulani ya kiroho, lakini wewe ukiwa katika mwili hauwezi ukanielewa. Ndio maana yake ili unielewe lazima katika ulimwengu wa roho tuweze kutembea pamoja. Katika ulimwengu wa roho tuwe na njia moja.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho tuwe na usemi mmoja.
Amen. Amen.
Katika ulimwengu wa roho, ili kile nasema juu ya maisha yako uweze kuelewa, kile nasema juu ya watoto wako uweze kuelewa, kile nasema juu ya biashara yako uweze kuelewa. Kwa nini unaelewa? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho tunatembea pamoja, na kama tunatembea pamoja, Mungu ninayemtumikia mimi lazima utamuelewa.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Tukishindwa kutembea vizuri katika ulimwengu wa roho, kuna vitu nitazungumza na wewe lakini huwezi kunielewa. Maisha yako yote unataka unielewe, ila utakuja kunielewa baadaye. Ndio maana maandiko yanasema lakini mtu wa rohoni anatambua yote, lakini yeye atambuliwi. Yeye atambuliwi. Yaani wewe huwezi kuyajua maisha yangu, lakini mimi naweza nikajua maisha yako, lakini wewe huwezi kujua kwa sababu mimi niko rohoni. Sasa ili uweze kunielewa, lazima tutembee pamoja katika huo ulimwengu wa roho. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baba mmoja nilimwambia hivi, alikumsikia Mungu na kumwelewa, utakula hata na mchawi meza moja, wala hakuna shida.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Alafu yule baba baada ya kumwambia hivyo, kuna mama alikuwa pembeni yangu akamgusa hivi. Akamgusa huyo mama. Eti huyo mama akaanza kusema, mtumishi, mbona kama nimeshapata ganzi? Yaani kanigusa tu kuna ganzi nimeshaipata kwenye mwili wangu. Naomba uniombee. Ukamsikia vizuri ukamuelewa. Mchawi utakaa naye meza moja. Hakuna atakachokufanya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Ukielewa Mungu, sio usikie tu Mungu hivi hivi, uelewe. Sio umfahamu tu Mungu hivi hivi, yaani umjue. Kufahamu Mungu ni kiwango kidogo sana cha kiroho, ila kujua Mungu ni kiwango kikubwa sana cha kiroho. Kumwabudu Mungu ni kiwango kidogo sana cha kiroho, ila kumcha Mungu ni kiwango kikubwa sana cha kiroho. Sema amina.
Amen.
Mtu anayeabudu, yaani mtu anayeabudu anaweza asiabudu katika roho, lakini mtu anayemcha Mungu, my God, kiwango chake cha kiroho, kiwango chake cha kiroho ni tofauti na yule anayemwabudu. Sema amina.
Amen.
Mtu anaye mfahamu Mungu ni tofauti na mtu ambaye Anamjua Mungu. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Unajua kuna mtu anakufahamu lakini hakujui. Ndio maana yake usipende kushindana na watu. Sema amen.
Amina.
Kwa sababu watu ni wa Mungu. Hebu sema watu ni wa Mungu.
Watu ni wa Mungu.
Na ukishindana na watu unashindana na Mungu aliyoko ndani yao. Na kama unashindana na yule Mungu aliyoko ndani yao, kwa lugha nyingine, Mungu aliyoko ndani yao akikasirika, huyo Mungu atakushughulikia. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo lazima ufike kiwango cha kumwelewa Mungu ama kumjua Mungu ama kumsikia Mungu na kumwelewa. Ukifika kiwango cha kumsikia Mungu na kumwelewa, maisha yako ya kiroho yatakuwa katika level ya juu sana. Sema amina.
Amen.
Ndio maana wachawi wanamsikia Mungu wao alafu wanamuelewa vizuri. Ndio maana yake tunaona ufalme wa giza kama una nguvu, lakini ufalme wa giza hauna nguvu kabisa. Sema amen.
Amen.
Ila tunaona una nguvu kwa sababu sisi hatusikii Mungu wala hatuelewi. Lakini tukisikia Mungu na kuelewa, ufalme wa Mungu wa vile vile wa giza hauwezi ukatusumbua. Shetani hawezi kutusumbua. Hata Yesu aliwahi kusema shetani hana kitu kwangu. Yaani shetani hana kitu kwenye maisha yako, hana kitu kwenye biashara yako. Mchawi hata kama uko naye jirani, hana kitu kwenye maisha yako.
Amen.
Lazima usikie Mungu na kuelewa. Hata kama akiwepo rafiki yako ama jirani yako ni mchawi, hata tamka saa 8 ya loge, we sikia Mungu na kuelewa, we usiwe na shida na yeye.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Hey. Nishai kukwambia kuna siku moja nimesinzia. Kuwepo umasikini hautakuwepo, laana haitakuwepo, mapepo hayatakuwepo, wachawi hawatakuwepo.
Amina. Amina.
Kwa nini?
Amina.
Unamuelewa Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako mwaka huu nitaelewa tu Mungu.
Mwaka huu nitamwelewa Mungu.
Mwambie tena mwaka huu nitamuelewa tu Mungu.
Mwaka huu nitamwelewa tu Mungu.
Sema amina.
Amina.
Soma tena hiyo Samueli vizuri. Endelea pale umeishia.
Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akamwendea nani? Akamwendea Eli kwa haraka sana. Akasema hivi, mimi hapa baba, kwa maana umeniita.
Akasema, sikukuita, kalale tena.
Akasema, sikukuita, nenda kalale tena.
Naye
Akaenda akafanyaje?
akalala tena.
Akalala tena. Mungu akamwambia Samueli, Eli akamwambia, mwanangu, mbona mimi sijakuita? Kwa Mungu inaonekana alipokuwa anaita, anaita kama aliita kwa sauti ya Eli. Kwa hiyo yule naye akajua anaitwa na Eli. Mungu akatumia sauti ya Eli kumuita Samueli. Mungu anaweza akatumia sauti yangu kukuita wewe, lakini kama usipomwelewa Mungu ukaja ukaniambia, nabii, nilikuona jana usiku ulikuwa unaniita, kumbe ni Mungu alikuwa anakuita.
Amen.
Kumbe ni Mungu alikuwa anaongea na wewe. Sema amen.
Amen. Amen.
Kumbe ni Mungu alikuwa anataka aseme na wewe, lakini kwa wakati ule hukumuelewa, ukashtuka. Uliposhtuka unaanza kutafuta simu. Nabii, uko wapi? Niko mlimani. Jana usiku si nimekuona unaniita? Sio mimi nilikuwa nakuita. Mungu wa nabii alikuwa anakuita.
Amen.
Mungu wa nabii alikuwa anataka aseme na wewe, alikuwa anataka azungumze na wewe, lakini kwa sababu hukumuelewa, Mungu akanyamaza. Na Mungu akiona hujaelewa, atakuja tena kwa sauti ya upole, atakuita kwa mara nyingine tena, fulani fulani. Kama hukumuelewa, utamwendea nabii kwa sababu haujamuelewa bado Mungu. Eli kuto kumuelewa Mungu Samueli, ikabidi amwendee Eli. Akamwambia, baba, umeniita? Akamwambia, hapana, nenda kalale, nenda kalale. Alipoenda kulala, nini kinatokea?
Naye akaenda akalala tena.
Akaenda akalala tena.
Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli.
Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli.
Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akaondoka. Baba, umeniita? Akasema, mimi hapa, kwa maana baba, nimesikia umeniita nikiwa nimelala.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Akajibu, mimi sikukuita mwanangu, nenda kalale tena.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana.
Samueli alikuwa amjui, hamjui.
Bwana tena.
Hebu sema Samueli alikuwa hamjui Bwana.
Bwana bado. Samueli alikuwa Bwana.
Watu wengi hamfanikiwi kwa sababu hamjafika kwenye viwango vya kumjua Mungu. Mnamuelewa tu Mungu, mnamfahamu tu Mungu, lakini hamumjui.
Amen.
Ndio maana watu wengi hawafanikiwi. Kwa hiyo lazima utoke katika viwango vya kumwelewa, katika viwango fulani vya kumfahamu, uende kwenye viwango vya kumsikia na vya kumwelewa na vya kumjua, ili maisha yako ya kiroho yaweze kuwa na mabadiliko.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Biblia inasema Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Ehe.
Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Na neno la Bwana. Kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yako kama hujapata mtu wa kukufunulia uvijue. Sema amen.
Amen.
Kwa nini Samueli hamjui Mungu? Sababu neno la Mungu halijafunuliwa, hajapata mtu wa kumfunulia. Huyo ni Mungu anasema na wewe. Kwa alipopata mtu wa kumfunulia, huyo ni Mungu anasema na wewe, akapewa na maelekezo. Atakapokuja tena, we sema nena Bwana, maana mtumishi wako anafanyaje? Anasikia. Mungu alipoita mara nyingine hakuenda kwa Eli tena, akasema nena Bwana. Kwa nini? Alimuelewa. Alimuelewa Samueli kile alichomwambia. Sema amina.
Amen.
Usiponielewa mimi huwezi kufanikiwa. Sema amen.
Amen.
Usipomwelewa Mungu anayesema na mimi, anayesema na wewe kupitia mimi, hauwezi ukatoka mahali ulipo. Usipomwelewa Mungu anayesema na mimi kupitia wewe, anayezungumza na mimi kupitia wewe, hauwezi toka mahali ulipo. Maisha yako yanaweza kabaki hapo hapo. Kwa hiyo Samueli ili aweze kumwelewa Mungu lazima alihitaji ufunuo kutoka kwa Eli.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Usipopata ufunuo, usipofunuliwa kwamba huyu ni Mungu, baraka zako zinatokana na kitu hiki, mafanikio yako yatatokana na kitu hichi. Usipopata ufunuo wa namna hiyo, mtu wa kukufunulia mambo kama hivi ninavyosema, maisha yako ya rohoni hayawezi kubadilika.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Rudia hiyo andiko. Rudia hiyo andiko.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Ndiyo. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado.
Na neno la Bwana lilikuwa bado.
Na neno la Bwana lilikuwa nini?
Bado halijafunuliwa kwake.
Bado halijafunuliwa. Kuna vitu visipofunuliwa vya kiroho, visipofunuliwa juu yako, visipofunuliwa utaendelea kuteseka. Mapepo yataendelea kukutesa, wachawi wataendelea kukutesa, waganga wa kienyeji wataendelea kukutesa.
Amina.
Kuna vitu visipofunuliwa, ili ujue mahali vitu visipofunuliwa, maisha yako ya rohoni hayawezi kubadilika mpaka vifunuliwe. Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Na leo nitakufunulia.
Amen.
Ukielewa maisha yako yatabadilika.
Amen.
Usipoelewa maisha yako hayawezi kubadilika.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Hebu sema lazima nimuelewe Mungu.
Lazima nimwelewe Mungu.
Rudia tena.
Lazima nimwelewe Mungu.
Umsikie Mungu alafu fanyaje?
Nimwelewe.
Umsikie Mungu alafu fanyaje?
Nimwelewe.
Aise, mtu mwenye suti simama. Haraka haraka. Wewe si ndio una suti? Hebu weka hivi. Weka hivi. Mikono yote. Naona unapoteza, kuna kitu unakipoteza. Naona kuna kitu unapoteza. Naona kuna kitu unapoteza. Yaani wakati nahubiri naona unatafuta, yaani kama kuna kitu unatafuta, lakini naona kuna kitu unapoteza. Naona unapoteza kitu. Unaishi wapi? Naona unapoteza. Yaani naona unatafuta, kuna kitu unakitafuta lakini unakipoteza. Nionyeshe. Yawezekana inaweza ikawa ni taarifa rasmi ama sio rasmi. Taarifa rasmi ni ile ambayo unaifahamu, na isiyo rasmi ni kitu ambacho ukijui, ni kama umeelezwa.
Mbona hili jambo ni la ghafla hivi? Yaani ukutarajia, unaambiwa aisee, unajua kuna kitu hichi bwana. Aisee, unajua utafukuzwa kazi. Ah, hii taarifa nimeipokea bwana. Kwa sababu sio rasmi, ungekuta ni taarifa rasmi ungeanza kujipanga na nini, lakini kwa sababu sio rasmi, yani imekushtukiza, inakushangaza. Ah, itakuwaje sasa? Ah, itakuwaje sasa? Ah, itakuwaje sasa? Sasa nataka nikupe taarifa ambayo sio rasmi, sababu ulikuwa hujui. Aidha ulikuwa hujui. Na kama unajua unaniambia najua nabii. Kama haujui unaniambia sijui. Lakini Mungu kwa nini ananionyesha hii katika ulimwengu wa roho? Ninaona sio wewe, ni mimi ninaona mahusiano. Mimi sitaki kujua una mchumba wala sikuulizi hiyo swali. Wala una mwanamke, mimi sikuulizi hiyo swali. Ila naona mahusiano haukuyaelewa, na kwa sababu haukuyaelewa ndo yanakuwa ni chanzo cha kuharibu mambo yako. Aidha umeyaelewa, aidha hukuyaelewa, lakini Mungu ananionyesha mahusiano. Umenielewa hicho nilichokiongea? Umenielewa hicho nilichokiongea?
Ndio.
Yaani naona mahusiano, alafu mahusiano yanasababisha vita. Alafu hichi ninachokisema, hata kama hutanielewa sasa hivi, siku si nyingi hapa mbele utakuja kuelewa, kwa sababu ndio maana niliwaambia kanisani, Mungu aliniambia kuna vitu utawaambia watu afu hawaelewi, alafu baadaye ataelewa. Yaani naona mahusiano, alafu mahusiano yamesababisha vita. Mahusiano yamesababisha vita, lakini sio mahusiano ya nje ya kazi yako. Ni mahusiano haya ni ya ndani ya kazi yako, alafu yanasababisha vita na kazi yako inataka kuharibika. Sasa nataka nikuulize, ulishawahi kupata mahusiano ndani ya kazi yako? Yaani ndani ya kazi yako.
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Na mahusiano ndani ya kazi yako shenzi kabisa, shetani. Mahusiano yanaleta vita. Sema moja. Sema moja, mtu wa Mungu.
Moja.
Mbili.
Mbili.
Ya. Na habari mzee. Njoo. Njoo haraka. Njoo na wewe. Shika. Shika haraka haraka, kaa hivi. Binti kaa hivi. Kuhusu wewe. Alafu sasa kazi inapigwa. Lakini naona watu wamekutana hivi. Yaani si umeona alipovuta? Vuta tena. Yaani huyu anavuta na huyu anavuta basi. Yaani naona watu wamekutana hivi. Yaani huyu anavuta na huyu anavuta. Huyu anavuta na huyu anavuta. Hivi unanielewa? Nataka nikusaidie kazi yako ipone leo leo sasa hivi. Lakini naona kuna watu wanavuta.
Amen.
Na huyu anavuta na huyu anavuta na huyu anavuta. Yaani watu wanavutana. Sasa ngoja tuone, ngoja tuone. Tutaona. Kazi inapotea. Ilishatokea kwenye kazi yako na kuuliza tu. Hii mahusiano umeniambia ndio, lakini ikawa zaidi ya mtu mmoja. Lakini we hata kama wewe hujajiingiza ndani ya yale mahusiano, lakini ukaona hii mahusiano mbona kama ni zaidi ya mtu mmoja, alafu Ulivyoona ni zaidi ya mtu mmoja, ni kama ukataka kujitoa ama ukajitoa, au ni kama haukuwa tayari. Ah, siko tayari. Mbona hii kama ni ghafla? Hapana. Shakutokea. Shakutokea.
Ndio, ndio.
Hmm?
Ndio.
Kazi nataka kuharibika. Yaani mimi sioni dosari yako kwenye kazi yako eti. Mimi sioni dosari hata kama kuna vita watu wanataka kukupiga na mavita. Mimi sioni dosari yako kazini. Ila kuna baadhi ya watu, sawa, kuna vitu wanahitaji kwa maisha yako, na kwa sababu kuna vitu wanahitaji, ndo hii vita, ndo hii vita, ndo yani huu mvutano, si watu wanavutana hivi.
Ndio.
Maana yake kwa lugha nyingine, watu wakivutana hivi, yani mwenye nguvu ndo atakayeondoka na hichi kitambaa. Sasa tutaona kati yako mimi na wewe ni nani, aidha tukose wote au aidha mimi niondoke na hichi kitambaa, au tukose wote. Sasa ndio hii kitu umetengenezewa, kazi nataka kuharibika, kazi nataka kuharibika, lakini unaweza usielewe kwamba kwa nini inaharibika, na kwa sababu inaharibiwa, kupitia hichi ninachosema, unaweza hata usikielewe, lakini ukaletewa taarifa nyingine tofauti tofauti ya kuharibu hatima ya maisha yako, lakini kupitia watu. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana na watu. Unasikia mtu wa Mungu eh?
Ndio, nasikia.
Kazi yako ilipotea kwa sababu kuna mlango adui alikuwa ameandaa, lakini leo ninakuombea maombi ya kufuta hiyo barua katika ulimwengu wa roho na kurejesha kibali kwenye maisha yako na kurejesha kibali kwenye kazi yako na kurejesha kibali kwa bosi wako na kurejesha kibali kwa viongozi wako.
Amina. Amen. Amen.
Kama waliiba kibali kichawi, mimi nakirejesha kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Kama walitamka maneno mabaya, mimi nafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Natamka neema ya Mungu, natamka ukafanikiwe, natamka ukubalike tena, ukainuliwe kazini tena, milango ifunguke mipya, kibali kipya Mungu aachilie kwenye kazi yako kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Lile pazia walilokuwekea, kile kitambaa walichokuwekea, ninakiondoa kwenye maisha yako, ninakiondoa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amen.
Ninatamka kibali, ninatamka kufanikiwa, ninatamka neema ya Mungu kwenye maisha yako, ukafanikiwe na kuinuliwa katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Kila namna ya maswali kwenye moyo wako ninaondoa. Kila namna ya maswali ya kujiuliza kwenye moyo wako ninayaondoa. Ninatamka ufanikiwe, ufanikiwe. Ninakataa roho ya kupoteza kwenye mikono yako. Ninakataa roho ya kupoteza uchumi wako. Ninakataa roho ya kupoteza kazi yako. Ninakataa roho ya kupoteza vitu vyako. Ninarejesha kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Ninarejesha kibali cha Mungu kwenye kazi yako, ukafanikiwe, ukainuliwe, ukakubalike. Kwanzia unavyotoka hapa ukakubalike, kwanzia unavyoondoka hapa ukakubalike.
Amina.
Yale vile kile kikao na yale maneno walioyatamka ninayafuta kabisa. Maadui zako wakawe maadui wa Mungu, waliokuwa kinyume chako Mungu anaenda kushughulika nao. Mungu anaenda kushughulika nao. Mungu anaenda kukuinulia watu watakaokuwa upande wako. Mungu akainue watu watakaokuwa upande wako. Mungu akainue watu watakaokuwa wasemaji wako. Mungu akainue watu watakaokuwa wazungumzaji wako. Ninatamka kibali kwenye hiyo kazi kwa jina la Yesu. Cha moyo, kila maneno ya kukatisha tamaa ninayafuta kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kazi yake. Ninamkabidhi kazi yake kwa upya. Ninamkabidhi kibali kwa upya. Ninairejesha kazi yake kwa upya. Ninatamka akafanikiwe. Ninatamka akainuliwe. Ulimwambia Joshua, Mahali zitakanyaga nyayo utamiliki. Mahali zitakanyaga nyayo nimekupa. Nyayo zake ninaziambatanisha na ile ardhi ya pale kazini. Nyayo zake ninaziambatanisha na ile ardhi ya pale kwenye kazi. Baba, vile amekanyaga na nyayo zake kwenye madhabahu ya mlima wa mageuko, vile atakanyaga na hiyo miguu yake, atakanyaga kwenye ile kazi, kila madhabahu zikanyamaze, kila uchawi ukanyamaze, kila ushirikina ukanyamaze, kila kikao kikanyamaze, kila roho ilikuwa inamfuatilia ikanyamaze, kila roho ya mauti ikanyamaze, katika jina la Yesu. Natamka uhai kwenye hiyo kazi yake. Baba akafanikiwe na kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Mungu ananionyesha kitu kimoja. Naomba nikuulize tena. Una mke? Hapana. Nauliza tena, una mke? Hapana. Ila nataka nikwambie, Mungu ananiambia majira yako ya kuwa na mke, hii ndio majira sahihi. Hii ndio majira sahihi.
Amina.
Hii ndio majira sahihi.
Amina.
Ukioa mke katika hii majira ninayokuambia, utapata mwanamke mzuri sana. Ukioa mwanamke hii majira ikipita, utapata mwanamke wa kukusumbua sana. Na haya maneno utayakumbuka. Haya maneno utakuja kuyakumbuka. Ukioa mwanamke katika hichi kipindi ambacho nasema pindi majira imepita, utapata mwanamke wa kukusumbua sana, na utakumbuka maneno ya nabii kwamba kuna siku nilienda kwenye kanisa moja nikakutana na nabii akaniambia kuhusu swala la kuoa kwa majira, na ile majira nilipoizingatia maisha yangu yamekaa vizuri, na majira vile sikuizingatia maisha yangu ndio yanakaa hivi vibaya. Mungu anaambia majira, majira. Mimi sijui mpango wako wa kuoa ni lini, ni siku gani, ni wakati gani, ila Mungu ananiambia mwambie majira ya kwake imefika. Na mimi nakwambia majira utaisikiaje? Kupitia mtumishi. Utamuona Mungu wapi? Kupitia mtumishi. Ndio maana leo tunatoka manyumbani tunaenda kanisani. Mungu nataka nikujue. Mungu nataka nikuone leo. Unamuona Mungu kupitia mtumishi wake. Utamjua Mungu kupitia mtumishi wake. Utamsikia Mungu kupitia mtumishi wake. Ila ukisubiri Mungu ashuke hapa umsikie, utafurahi. Sema amina. Nataka tuombe.
Amina.
Nataka nikuombee.
Amen.
Umsikie Mungu, umwelewe Mungu. Umsikie Mungu, umwelewe Mungu. Sema amina. Simama juu. Nataka nasikia tu ndani yangu muniimbie ile nyimbo inaitwa Kijito cha Utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana